Wakazi wa kijiji cha Kiharaka, kata ya Mapinga, wilayani Bagamoyo, mkoani Pwani, wameibuka na kilio kwa serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, huku wakiomba kuingilia kati mgogoro wa ardhi unaowakabili kwa muda mrefu, huku wakidai kuna mtu mwenye ushawishi mkubwa anayetaka kuwapora zaidi ya hekali 60 za ardhi yao ya asili. Wakizungumza mbele ya waandishi wa habari, wananchi hao wamesema mgogoro huo tayari ulishafikishwa mahakamani na kushinda kesi, lakini bado hadi sasa wanaendelea kusumbuliwa na mtu ambaye wanadai anatumia madaraka na ushawishi wake kuwanyanyasa. Wananchi hao wameitaka serikali kupitia wizara husika, mamlaka za ardhi pamoja na viongozi wa mkoa na wilaya kuhakikisha haki inatendeka bila upendeleo ili kuondoa migogoro ya ardhi inayotishia amani ya wananchi na ustawi wa jamii vijijini.
Kwa majina naitwa Zawadi Kakumbula. Nipo katika eneo la wilaya ya Bagamoyo, kata ya Mapinga, kijiji cha Kiharaka, na eneo husika ni eneo la Msongola. Tumeomba audience hii kwa ajili ya kuomba msaada kutoka serikalini kwa kadhia ambayo tunapitia kwa sasa hivi. Ili eneo ambalo nipo lina kaya zaidi ya 500 na watu ni idadi ya zaidi ya 6,000 ambao wanakaa hili eneo, na ni eneo ambalo linapata hekari jumla ya 60. Hili eneo kwa historia ni kwamba lilikuwa ni mashamba ambayo mnamo mwaka 2005 serikali ilitoa agizo kwa ajili ya kuwagawia raia ili waweze kuyaendeleza, kwa sababu ilikuwa ni mapori ambayo ilikuwa hatarishi kwa binadamu. Na kwa historia pia tuliona tukipata changamoto ya mabinti wakiwa wanabakwa na pia wanyama ambao walikuwa wanakaa katika maeneo yakawa na wadhuru raia. Kwa hiyo kwa maamuzi ya serikali 2005, mkuu wa wilaya kipindi hicho akiwa ni Hawa Ngurume alitoa agizo kwamba haya maeneo yagawiwe, na yakagawiwa kwa watu kama makazi ya watu. Na baada ya kugawiwa, watu ambao walikuwa wanamiliki mashamba ambao waliyaacha kama mapori walikuja wakashtaki kwamba haya maeneo ni ya kwao, lakini katika levo ya mahakama ya wilaya waliposhtaki tuliwashinda. Lakini 2009 tena wakarudi wakatushtaki mahakama kuu tukawashinda. 2015 wakafungua tena kesi ambayo ile kesi ilikuwa imeendeshwa upande mmoja, hawakuweza kutushirikisha, pamoja na wao kwamba walisema kwamba wameweza kutangaza kwenye magazeti, hatukuweza kutokea. Mnamo 2024 mwaka jana mwezi wa 4 walirudi wakitoa oda kwamba walishinda hiyo kesi 2015 kwamba haya maeneo tunatakiwa tuondoke, la sivyo nyumba zetu ambazo tumejenga zitabomolewa. Baada ya kuona hivyo, wakazi tulijikusanya tukaweza kutafuta wakili na kuweza kwenda mahakamani. Tulipoenda mahakamani tuliweza kwenda naye tukaweza kushinda, ambapo hiyo kesi iliendeshwa mwaka huu 2025 mwezi wa 4 tulishinda, na hukumu niko nayo hapa, ambapo kama ushahidi tunaweza tukaionyesha kwa ajili ya kuona ushahidi jinsi ulivyo. Sasa katika kushinda ilikuwa kama ifuatavyo. Kulikuwa na vipengele viwili ambavyo jaji aliweza kuvizungumzia. Kipengele cha kwanza ilikuwa ni kwamba eneo ukienda Wizara ya Ardhi inasoma kabisa ni makazi ya watu, na ramani pale Wizara ya Ardhi inaonyesha kabisa namna ambavyo ramani ilivyo, niko nayo hapa. Na katika hilo pia, katika hilo eneo ambalo lilisharasimishwa na serikali na inaonyesha ni makazi ya watu kwa ramani pale Wizara ya Ardhi, kuna watu ambao wameweza kupata hati yapata 10% watu wana hati wamepata, na 60% wanaendelea kuprocess hizo hati, na 30% bado hawajamaliza, hawajaanza tuseme. Na hiyo ni kwa sababu ili eneo la kupata hati limechelewa, ni kwa sababu ya tofauti ya vipato tulivyokuwa nao vyo watu wa huku. Na kipengele cha pili aliambiwa kwamba kwa kuwa ili eneo lina hati na wewe umekuja unasema una hati, hiyo hati ambayo uko nayo inasoma maeneo gani? Kwa hiyo hicho kipengele kikamwezesha ashindwe, na akaambiwa kwamba hawa watu Hutakiwi kuwasumbua tena, na kama unataka kushtaki unatakiwa ushtaki serikali, kwa sababu haiwezekani wewe ukawa na hati na wao wana hati. Na tukisoma bikoni za kwao pale ardhini, Wizara ya Ardhi zinasoma kabisa kwamba ili eneo ni makazi ya watu, wakati wewe unasema ili eneo ni shamba na una mawe. Kwa hiyo kesi kaishia hapo, lakini tunashangaa amerudi tena ametushtaki, tunahitajika tuende mahakamani mwezi wa 7 tarehe 29, ambapo tena kurudi mahakamani sisi kama raia ni gharama zaidi, kwa sababu mawakili tunawalipa. Kwa hiyo tunawasilisha hili ombi kwa serikali kwamba iweze kutusaidia. Inakuwaje hao watu wawili Lilian Mdoe na Mshihili wako wanawasumbua zaidi ya watu 500, zaidi ya kaya 500 ambazo zina watu ambao wanakaa zaidi ya 6,000, wanataka kutuondoa katika hili eneo, ili hali dokumenti Wizara ya Ardhi zinaonyesha kabisa kwamba huu umiliki yeye hana, kwa sababu mawe ambayo anasema yeye hayasomi kabisa katika ramani ya upande wa wizara.
Ninaomba wabaki. Na bahati nzuri mahakama wameshaenda kupelekana na mahakama imehukumu, wamepewa. Sasa mimi nashangaa mahakama hizi zinakuwa mahakama za aina gani? Afadhali ingekuwa mahakama kuu ya rufaa, hapo afadhali, lakini mahakama hiyo hiyo, mahakama hiyo hiyo kila mwaka. Kwa kweli hili swala mimi nashangaa. Kwa hiyo ninachokiomba mimi hawa watu, midhari hukumu imeshafika, iheshimike tu hukumu hii iliyokuwepo basi. Kama pana uwezekano, kwa sababu yeye anaweza kwenda mahali kokote kule, basi wilaya, mkoa na taifa, kwenye wizara ambayo wizara ndio waliwapa hawa, basi waende wakalalamikiwe kule kwamba nyinyi mnichukulia shamba langu kwa hapa wananchi, lakini wananchi hawana tatizo lolote la kupata shida hizi. Mimi imeniumiza, na mimi nimekuja hapa kwa kuombwa, nimekuja hapa sio mwenyekiti sasa. Mimi sasa hivi mwenyekiti wa CHAMATA wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani, ndio cheo nilicho nacho, lakini ni mjumbe wa halmashauri ya CCM tawi la Mapinga. Ninaomba wasaidiwe.
Ardhi hii miaka mitatu minne iliyopita, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliipanga na kwamba huu ni mji na ramani ya mipango miji ipo kwamba watu wapime maeneo yao, na watu wameshaanza kupima, wengine wana hati na wengine wako kwenye hatua za upimaji ili kuweza kupata hati. Sasa huyu anayedai shamba, kuna shamba gani huku? Shamba la kufuga nini? Hivi unaweza ukaweka shamba kwenye makazi ya watu? Haya, kama anadai ana hati kwenye eneo hili, ikaweje serikali ikarasimisha na ikatoa hati kwenye eneo hili hili? Haiwezekani. Mimi nasema hawa ni wahuni tu. Kwa kifupi niseme tu kwamba kwa kweli tumechoka. Maanake hata hii kesi anatufungulia, maanake tuweke wanasheria, tuingie mifukoni, tutoe hela kwa ajili ya kumlipa mwanasheria, na hatujui kesi itachukua muda gani. Ni bugudha tu kusema kweli. Yule ni muhuni, wala hiyo hata wanasema hapa si kweli. Hata mahakamani tumemshinda. Sasa kama ana hati, kwa nini akashindwa mahakamani? Ni jambo la kujiuliza. Kwa nini malizo kusema tu serikali naomba itusaidie.
Mwenyeji wa Msongola hii, na mimi nimekuja huku tangu 2006. Sasa tangu 2006 tumekaa tukapata haya maeneo tukajenga. Tangu kipindi hicho mimi sijaona mgogoro wowote. Lakini tangu mwaka jana naona tunasumbuliwa mara mahakamani, mara wapi. Hela yenyewe hatuna. Sasa mtu umejenga kibanda chako, hivi leo unaambiwa ondoka au watu wakubomolewa, utaenda kukaa wapi? Hebu watu angalie wana Msongola jinsi tulivyojaa, wa mwana wa mama wote hawa. Tunateseka. Tunaomba msaada. Tunaomba msaada serikali, waziri, rais, utusaidie, kwa sababu kero ya mtu mmoja kuangamiza watu 500 inakuwa sio kitu kizuri. Mimi ninachoomba utusaidie. Hela za kwenda mahakamani kila wakati. Leo tunashinda tarehe 8 mwezi wa 4 tumeshinda. Leo tunarudishwa tena mahakamani. Hela hizo tutazipata wapi? Hela ya kula yenyewe shida. Kuna wengine hapa hawana hata hiyo shughuli yoyote. Wakina mama wanauza mboga tu, wanauza nyanya. Leo unaambia wewe walipe malaki, atayapata wapi? Tunaomba kama mama ambaye uko kwenye nchi hii, umeshika madaraka nchi hii, tunaomba utusaidie katika swala hili.
Hatulali, hatunywi, hatuli.
Anatusumbua kila siku mahakamani, kila siku mahakamani. Mimi hapa ni mama na watoto watano, nina mume anaumwa presha kila siku kwa ajili ya haya makesi. Ninaomba Mama Samia, kama unatusikia huko uliko, utuangalie sisi wanawake wenzako tunateseka, vipato vyetu ni vidogo, wanasheria wanahitaji pesa, tunafanyaje kuendesha hizi kesi? Tumechoka. Kama unatusikia mama, tunaomba tusaidie, tunaomba tusaidie. Watu wanakufa kwa ajili ya hizi kesi, watu wamepata ugonjwa kwa ajili ya hizi kesi. Tunakuomba Mama Samia, wewe ni msikivu, unatusikiliza wanawake wenzako, tuko hapa kutoa kilio chetu, tunaomba utusikie Mama Samia.
Kwenye sheria kuna vitu vinaitwa objection proceedings, unavifahamu eh?
Ndio.
Waliingia mahakamani na objection proceedings. Hayo wanayoyaongea hayo, ndio maana mtu akikwepa forum ya sheria lazima aongee vitu ambavyo havina maana. Objection proceedings ni kitu kingine. Unaweza ukaenda mahakamani ukaonekana umeshinda, sawa?
Ndio.
Kilichofanywa ni kwamba yule mzee alikuwa anaenda kutekeleza hukumu yake, alipowakuta wakafaili objection proceedings, ikaonekana kwamba wasibomolewe, lakini ilikuwa haimnyimi haki yeye kufungua kesi. Ile hukumu ya kwanza, wapo walioanza pale, walipoanza pale, waliposhindwa kesi wakawauzia watu.
Mm. Mm.
Ni miaka ya nyuma kidogo, walipowauzia watu ndo hivyo tena, hao watu wakajisjustify kwamba ni wahusika, ni wamiliki.
Ndio. Ndio.
Kwa ni kitu kama hicho. Mzee alipokuja kutekeleza akawakuta tena wapo watu ambao sio wale aliowashtaki.
Pongeze juhudi za viongozi wetu, viongozi wa halmashauri, Mheshimiwa DC, mkurugenzi, lakini pamoja na mkoa. Wamekuwa bega kwa bega na wananchi kuhakikisha kwamba hii migogoro ya ardhi aidha inaisha au inapungua. Na kwa kweli kwa sasa migogoro hii imepungua kwa asilimia kubwa, na hata huu naamini utaisha, na ni wito wangu kwamba vyombo husika basi vilishughulikie liweze kuisha, mwenye haki aweze kutoa haki yake, na wananchi wetu wa Msongola waweze kuwa huru na waweze kuendelea na shughuli zao za uzalishaji mali.
Migogoro mingi imefanyiwa kazi Mapinga kwa ujumla wake, na kwa mwaka huu migogoro iliyobaki ni ile ambayo iko mahakamani, na hatuwezi kuingilia mahakama. Kwa zile kesi ambazo ziko mahakamani ni tunasubiria maamuzi kutoka mahakama ili yaweze kufanyiwa kazi, lakini migogoro ambayo iko nje ya mahakama mingi imeshafanyiwa kazi kwa eneo la Mapinga. Lakini pia natoa rai pia kwa wananchi wale ambao wana maeneo makubwa kuhakikisha wanaendeleza maeneo yao, kwa sababu wengi wanaacha maeneo yao kwa muda mrefu, hawafuatilii, hawaendelezi, na kuna sheria za kuhakikisha kwamba maeneo hayo wanaendeleza ili kuepuka migogoro ya uvamizi wa hapa na pale ambao unachangiwa na kutoendeleza maeneo yao kwa muda mrefu.